Na performance ya Fiston Kalala Mayele kutokea klabu ya soka ya Young Africans. Mara ya mwisho Mayele kufunga kwenye ligi ya NBC ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 9 dhidi ya Mtibwa Sugar. Leo ni tarehe 14, imetimia miezi miwili na siku 63 bila kufunga goli kwa Fiston Kalala Mayele kwenye NBC Premier League.
Imetimia
Mara ya mwisho amefunga goli tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022 kwenye NBC Premier League. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka wa 2022.
Kwa maana miezi miwili
Miezi miwili na of course ni miezi miwili, yes. Manake da.
Kwa mimi naangalia tu kwanza mahesabu hayo eh.
Miezi miwili na siku
na siku tatu almost.
tatu, siku tatu siku nne da.
Tatu. Yeah.
Ulimi hauna mfuko wa kuhifadhia maneno yanayodondoka.
Jiuliza miezi miwili na siku 63 sasa.
Bana sema mimi hiyo inakuwa miezi
Bana.
Si miezi minne kabisa hiyo.
4 hiyo.
Bana, ulimi hauna mfuko wa kuhifadhia maneno yanayodondoka, si ndio?
Kabisa.
Amecheza michezo mitano mfululizo kwenye ligi bila kufunga, si ndio? Mechi tano mfululizo kwenye ligi bila kufunga. Fighting spirit ya Fiston Kalala Mayele katika msimu uliopita, mwanzo mwa msimu huu alikuwa vizuri sana, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, upambanaji wake na kujituma kwa Mayele kunazidi kupungua hivi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, ama kunavyoitwa siku mpya. Ni kwamba wapinzani wamejua kumdhibiti.
Nadhani ni situation ambazo amekuwa akizipitia. Sema kinachokuja kumata ni kwamba ukirejea situation iliyopita alikaa michezo minne bila kufunga bao, si ndio? Hakufunga bao, lakini ile michezo ilikuwa ya karibu karibu sana. Licha kwamba ilikuwa ni michezo minne ya karibu karibu sana, hakuweza kufunga. Lakini ukitazama sasa hivi mara mwisho ilikuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 9, si ndio? Ambapo alifunga bao. Ilikuwa ni bao lake la tatu kwenye ligi. Lakini baada ya hapo hajafunga tena, na leo tunazungumza tarehe 14 ya mwezi wa 11, miezi miwili ya humo humo tunabaki.
Miezi miwili na almost siku tatu kuelekea siku nne.
Kwa hiyo ukitazama michezo mitano ya ligi hajafunga bao, si ndio? Lakini ukipiga mahesabu kwenye michezo mitano, hiyo ni ya ligi. Kuna michezo miwili ya kimataifa dhidi ya Club Africain, si ndio? Lakini kuna mchezo mmoja nadhani Al Hilal. Kwa maana kwa michezo miwili alifunga bao moja
Kwenye ule mchezo wa Al Hilal alifunga bao Dar es Salaam.
ya Dar es Salaam, lakini ugenini yeah.
Yeah. Nadhani ndio ilikuwa bao lake la mwisho lile kwenye kufunga katika michezo ya hivi karibuni.
Kwa hiyo ni almost michezo 8 ambayo Mayele hajaingia kambani. Sio nzuri kwa striker ambaye amezoea kufunga, lakini pia hata kwa timu inakuwa ina mashaka kidogo, na inawezekana pia jana ndio maana mwalimu akaamua kuanza double striker kwa maana ya Clement Mzize pamoja na Fiston Kalala Mayele, na sio mara moja.
Na yeye mwenyewe Fiston.
Nadhani game na Geita kama sikosei, kuna game hapa katikati alianza na washambuliaji wawili,
Ile Geita tokea sabu Mayele.
Ilikuwa na
alitokea sabu, lakini Mayele nani Makambo naye alibaki, si ndio?
Tokea sabu. Yeah, alibaki.
Lakini kuna game pia amewahi kuanza na washambuliaji wawili. Maana yake ni kwamba hata mwalimu ameshaiona situation ambayo huenda akaipitia Fiston Kalala Mayele.
Kwa wapinzani wamejua namna ya kumdhibiti.
Maana yake hapana, sidhani kama inaweza ikawa ni kwamba wamejua namna ya kumdhibiti. Mimi naweza nikasema ni changamoto za kwenye football.
Au ameshuka yani ule
Yeah, au unaweza kusema ameshuka ya kiwango ambacho alikuwa nacho.
kwa maana ya kiwango, ile performance yake ya usahihi wa matendo ndani ya kiwanja.
Kama unakumbuka, wakati Mayele anakuja alionekana kama sio wa moto sana. Ikawa kwamba Mayele anahitaji nafasi 8 afunge bao moja. Watu wakawa wanamlinganisha Mayele na Mugalu, ni mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba. Lakini baadaye ngoma ikaja ikapinduka katika rubaa na Mayele akawa ni mtu hatari zaidi.
Maana kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, unajua Mayele sasa hivi anavyocheza, yani anacheza kama Anaidai timu mshahara hivi yani. Yani hajalipwa mshahara hata miezi miwili.
Kwa hiyo baada ya kufanya vile akawa hatari, lakini sasa hivi nadhani ule uhatari kwa namna moja ama nyingine ni kama unapungua. Sasa kama unapungua, kinachohitajika ni kwamba saikolojia pale ndipo inapohitajika, kwa sababu mchezaji anavyoendelea kucheza kuna muda lazima atashake, na akishake anahitajika ama wanahitajika watu wa saikolojia. Amezungumza sana Djigui Diarra mpaka kwani Kisubi yule akaandika akimwomba aende nyumbani akapumzike,
Aende nyumbani kidogo akapumzike, angalie angalie maswala kidogo.
akaangalie masuala yamekaaje.
Yeah.
Lakini sasa hivi Djigui Diarra ndiye ambaye pia anazungumza sana kwamba yeye unaweza kusema ndo anaifanya Young Africans iwe hapa.
Top performance.
Kipindi kile ambacho Graham Potter anaichukua Chelsea, Edouard Mendy alikuwa na majeraha, Kepa ndiye ambaye alikuwa akimnusuru.
Ndio.
Kuna moja zilikuwa zinapigwa kabisa, Kepa anatoa. Akasema Kepa Arrizabalaga anaendelea kumfanya Graham Potter enjoy. Baada ya hapo wachane na mambo ya Chelsea, tunarudi kwenye issue ya Mayele. Kwa hiyo ukimtazama Mayele anavyocheza, kuna muda pia unaona kabisa anacheza ni kama kuna kitu ambacho kinamsumbua. Kwa hiyo sometimes huwa inatokea. Si huwezi nikasema moja kwa moja kwamba amedrop, ila mimi naamini tu ni katika situation za mpira. Yaani kwenye maisha wanakuambia kuna kupanda na kuna kushuka.
Na kushuka.
Kwa hiyo anaweza akawa ameshuka kidogo, lakini mwisho wa siku akarejea.
Up and down.
Lakini itaendelea kumwathiri zaidi pale ambapo atashindwa kuendelea kuscore, kwa sababu unavyoshindwa kuscore ndivyo ambavyo pia hata ubora wa kwako unapungua. Yaani mshambuliaji akishazoea kufunga, yaani anajua tu nikipiga pale imeisha hiyo.
Sema ukiangalia kwa Mayele kwa mfano mzuri hata katika mchezo ambao jana amecheza na Kagera Sukari, utakuja kuona ni mchezaji ambaye hata yeye mwenyewe pia ashajua situation jinsi ambavyo ilivyo. Michezo mingi sana hajafunga. Tazama jana hata pia takriban movement mbili ambazo zilikuwa ni clear. Moja akipiga shoot on target, ile Clement Mzize anampa mpira. Naweza kusema ule mpira pia kuweza kufika kwa wakati golini ama kuweza kwenda vizuri kwa sababu pia changamoto ya uwanja. Lakini pia atakuja kuangalia kuna movement moja ambayo Mayele pia alisababisha katika mchezo wa jana dhidi ya Kagera Sukari, ile nje ya chaka kabisa anamluka goli, I mean back. Unakuja kuona ni mchezaji ambaye mwenyewe pia ana uhitaji ama anahitaji kuweza kufunga bao, lakini ni kama vile vitu kuna wakati vinakutupa mkono. Yaani mambo yanakuwa yakubali, bahati inakuwa haipo kwako. Jana off target nyingi sana Mayele pia amezipiga katika mchezo wa jana.
Kwa kuna muda pia ubinafsi ambao amekuwa nao pia nadhani kutokana na ile asili ya striker, kwa maana mshambuliaji.
Kuwa mchoyo.
Kwa kwako Kimwaga, ukiambiwa sababu kuu ya kwa nini amekuwa na ukame wa kutetema?
Mimi kuniambia pia ni pamoja pia na mipango ambayo ilikuwepo hapa katikati. Ukiangalia kwenye game dhidi ya KMC, Mayele tukumuona. Game dhidi ya Geita ametokea bench. Ukiangalia kuna game ambayo jana wamecheza, wametoka kucheza pia kule Uarabuni dhidi ya Tunis.
Tunisia.
Amekuwa kwa tough kubwa sana katika eneo la ushambuliaji dhidi ya Clement Mzize. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema ni miundombinu, I mean, nini nisema zile ufundi ambao pengine uko unatumika katika michezo ambayo ya hapa ndani, kabla ya kwenda kucheza katika michezo ya kimataifa zaidi, ambapo kwangu mimi naweza kusema Mayele tukumuona akicheza dakika 90 zote.
Sawa, wewe una maoni gani bana? Unadhani kwa nini Fiston Kalala Mayele atakuwa amekumbwa na ukame wa mabao? Tuandikie maoni yako kupitia kwenye 06.